E bana, mimi naitwa Gama Clinton. Leo nimekuja kupiga stori na moja ya shabiki kindaki ndaki, au tunaweza tukasema ni mwanachama wa Da Yanga African, au wanapenda kumuita shetani la Yanga. Mambo vipi ndugu yangu?
Ya, mambo poa, nashukuru kuja kunitembelea. Wana Yanga tuna raha, tunanenepa na pia tarehe 19 kuna mtu tumembomoa tena Coast, watu upande wa pili sasa hivi wanaongeongea wanaandamana kwamba GSM Sweet anafanya nini ligi, lakini hayo ni maneno ya wakosoaji. Wajue kwamba Yanga pana, unavyoiongelea Yanga pale kuna Max, afu kuja kuangalia pembeni kuna Mzize, pale kati kuna Aucho, kuna Digiara na Daka mpaka Radi, afu wao wanaanza kusema eti sio Yanga sio GSM kafanya nini. Wana Simba wenye akili timamu wanajua kabisa Yanga ya mwaka uso, Yanga ya kitoto, lazima chochote kile kitokee. Yanga akiingia uwanjani, iwe nje iwe ndani, Yanga tunafunga. Tumesajili mchezaji kama Aziz Ki, sisi hatujamsajili kwa ajili ya ligi ya ndani, tumemsajili pale Pacome Aucho, wale wachezaji sio kwa ligi ya ndani, ni kwa ajili ya klabu bingwa. Sasa hao makoro watuelewe kuwa hatuna shida na ushindani wa ligi ya ndani, tuna shida na kombe la kafu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaa hapa na kunuilia kwamba sitaki kustaafu kati ya mawili, kombe la Afcon au kombe la klabu bingwa ligi hapa. Sasa tunaitegemea serikali, inaitegemea Yanga Africa. Kwa hiyo naambieni makoro wakae watulie, kuja kuumia mwaka huu watapoona da Yanga Africa inachukua kombe la kafu inalileta hapo Jangwani.
Tunaona kuna tunaweza tukasema ni tuhuma ambazo zinaendelea kwa sasa hivi. Tunaona mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanatoa malalamiko yao kwa mwekezaji Ghalib GSM kuhusiana na yeye kuwekeza au kufadhili vilabu vingi sana.
Wajue kuwa mpira wa kwenye ligi Tanzania kuna timu mbili, Simba na Yanga, hizi zingine ziko chini. Sasa GSM baada ya kudhamini hizi timu nyingine nataka anyanyue, maana dabi siwe zaidi ya 10. Mtibwe nani Geita ikicheza na fulani watu wajae. Kwa hiyo watu wajue mpaka GSM anaamua kusajili, na maana serikali inajua na katiba inaruhusu. Hivi vitu vingine sisi washabiki hatuvijui. Sisi tunachokiona kwamba GSM kadhamini Namungo, sio kadhamini nani, hiyo ni vitu ambavyo TFF wanavijua, na maana kwamba wasilaumu basi GSM, walaumu TFF kwa kuwa TFF ndio wanaotoa kibali kwa nani? Kwa GSM. Kwa hiyo na maana wamlaumu, wamlalamikie Karia, na Karia ndio wakulalamikia kama ni kweli.
Yeah.
Lakini kama imeshapitishwa, hii mipira yetu ipo chini.
Ndio.
Sasa unafikiri Simba na Yanga, Simba na Yanga ambako nazeeka, inapowekwa hela kule timu zingine za Tanzania za chini zinakuwa GSM ukiona kadhamini timu sio shilingi 2000, ni mabilioni. Na maana mchezaji kama Namungo kama GSM kadhamini, ujue mtu analipwa milioni 10, milioni 20. Na maana watu watajituma. Ndio maana sasa hivi ligi imekuwa ngumu. Yanga nilikuwa nampiga mtu goli 5, sasa hivi napiga goli mtu 2-1 kwa ajili timu sasa hivi zina ushindani, zinakaba.
Ndio.
Zinakaba. Kwa hiyo GSM nampongeza, Karia nampongeza. Sasa upande wa pili, kwa kuwa wana wachezaji wamefeli, hawataki kusajili.
Ndio. Yeah.
Kikosi cha Kagere kilikuwa kikosi bora, sasa hivi ndio sasa wanatafuta tafuta maneno kuangalia huyu mpinzani wao ambao ndio GSM, kwa kuwa ni mpinzani wao wanataka kumletea tuma. Hayo ni maneno ya wakosoaji. Simba ni mbovu, Ateba ni mzee, wanasajili vitoto ambavyo wameviokota okota, Shabalala kashachoka. Ukiangalia nani huyu Sui Kibu Denis, yeye anataka kufanyiwa massage, twadondoke kidogo afanyiwe massage za miguu. Ni weti. Simba imekwisha.